Zipo stori nyingi za mbele, lakini kuna za mbele zaidi, na tukilenga hatukosi. On Target. Hii ni On Target.
Je, utanipenda siku nikiwa nimechacha, siku nimekosa, siku nimekosa chapa? Je, utanipenda au ndio utanitosa baby? Oh, hiyo ni ngoma Mike T. Nataka DJ Samaika baada ya mimi kumaliza On Target anigongee. Hiyo ni chaguo langu la leo, japo sio siku ya uchaguo, lakini mimi naomba sana DJ Samaika aweze kunigongea Mike T Mnyalu akiwa anakuambia je, utanipenda siku nikiwa nimechacha, siku nimekosa chapa, au ndio utanitosa? E bana, leo ndani ya On Target ikiwa ni siku ya Wahenga Day, e bana, kwenye On Target tunaanza na mwanadada Tiwa Savage. Hivi wewe siku yako ya kwanza kupiga busu, kumpiga mtu busu, ulijisikiaje? Ladha ya mdomoni ilikuwaje? Ama kumpiga mtu denda, ulijisikiaje? Ladha ya mdomoni ilikuwaje? Oi, iko hivi, mwanadada Tiwa Savage ambaye ni mwanamuziki kutoka kule nchini Nigeria amekisanua mara baada ya kusema kuwa alisukutua kinywa chake mara 6 kwa siku baada ya kumaliza kushuti kipande cha video kikionyesha akipigana denda kwenye filamu. Mwanadada Tiwa Savage ndani ya filamu ya Water and Girl ambayo imetoka mwezi Mei mwaka huu ameweka bayana kuwa ilimuia vigumu kweli kweli kupata uzoefu wa kupigana denda, lakini baada ya kumaliza tukio hilo ilimlazimu kuweza kusukutua mdomo wake mara 6 kwa siku. Mwanadada sio kama anatufunga huyu, mara 6 kwa siku inamaanisha kwamba alikuwa anasikia kila anapoenda ama kila anachofanya anasikia harufu ya mwamba. Kwako wewe ulisukutua au ndio ilikuwa kila wakati unalamba mdomo? Mbali na hivyo, mwanadada Tiwa Savage ameeleza pia kuwa alipata changamoto kubwa kweli kweli za kubaguliwa wakati wake akiwa anaanza kimuziki kwa mavazi aliyokuwa akivaa kipindi hicho, na kusema kuwa kilimpotezea fursa nyingi sana hadi kuzuiliwa kuperform kwenye show mbalimbali duniani kisa tu mavazi yake ambayo alikuwa anavaa, ikionyesha kwamba watu walikuwa hawayakubali. Lakini mpaka sasa mwanadada Tiwa Savage of course ni moja kati ya wanamuziki ambao wametoboa kikweli kweli ndani ya Afrika, hasa jinsia ya kike. Ushe kukataliwa sehemu kwa sababu ya mavazi yako, oi, hiyo iko hivyo. Tukiachana na mwanadada Tiwa Savage, unaambiwa kwamba Lapa TI anaamini kwamba Lapa Young Thug atashinda kesi yake inayomkabili na atarudi nyumbani kama kawaida. Mkali huyu TI amefunguka kupitia mahojiano na kipindi cha radio cha The Breakfast Club siku ya Jumanne Mei 28 mwaka 2024, ambapo mwanamuziki TI amesema kuwa rapa Young Thug atarudi nyumbani na kuendelea na maisha yake kama kawaida, kwa sababu hadi sasa waendesha mashtaka hawajapata ushahidi juu ya kesi inayomkabili. Nikimnukuu bwana kaka TI anasema kuwa sidhani kama mashahidi ambao wamewaita hadi sasa wamethibitisha kile walichokisema, alisema TI. Mwisho kumnukuu mwamba. Itakumbuka kuwa mpaka sasa imetimu miaka 2 sasa tangu rapa Young Thug awe chini ya ulinzi na kufunguliwa kesi dhidi ya umiliki wa makundi yanayojishughulisha na shughuli za uhalifu. Rapa Young Thug na wenzake walikamatwa na polisi Mei mwaka 2022 na hadi sasa bado wako lumande na kesi inayokabili inaendelea kusikilizwa mahakamani. Young Thug takumbuka kuwa ni mwanzilishi na mmiliki wa lebo ya muziki inayojulikana kama Young Stone Life Records inayomiliki wasanii kama Gunna, NBA, Young Boy, Lick Dude na wengine wengi. Mwamba bado anaendelea kusota. Tukiachana na rapa Young Thug, hivi toka unaanza kuposti katika maisha yako katika mitandao ya kijamii Facebook, maana Facebook ndio tulianza nayo, baadaye Instagram, baadaye Twitter, zamani ikijulikana kama Twitter, sasa hivi X. Lakini pia kuna mitandao mingi imekuja huko, watu wanajaribu kuposti. Hivi posti yako ishe kupata like ngapi? Nyingi kabisa zile kwamba da, hii posti ilitisha. Ilikuwa na like ngapi? Iko hivi, posti ya kwanza ndani ya Instagram kupata like milioni 1 ilikuwa ni picha iliyowekwa na Kendrick Jenner mwaka 2015, na ilikuwa ni picha yake akiwa amelala sakafuni huku nywele zake zikiwa zinafanana na mioyo. Nikikwambia mioyo na maanisha ni wingi wa moyo. Na kwa mara ya kwanza kabisa picha hiyo iliweka rekodi ya kufikisha likes, yani watu walioipenda Milioni 1 na kufanya kuwa posti hiyo kuwa ya kwanza katika jukwaa la Instagram kufikia hatua hiyo ya likes milioni 1. Kuna watu like zao nyingi sana kwenye posti huwa ni 10, 20, zikienda sana zimepata 51. Hazijawahi kutoboa, hazijawahi kutoboa kama ambavyo mimi na kutobolea ndani ya On Targets. Ukiachana na mwanadada Kendra Jaina ambaye mwaka 2015 posti yake ilifikisha milioni 1, kuna mwanadada ameshtakiwa kwa kumuua mume wake kwa kumpiga risasi. Kwa mfano wewe, ambapo mgogoro huwa unatokea katika ndoa yako ama mahusiano yako, huwa unachukua hatua gani? Huwa unachukua hatua gani? Ni ya kumblock ama ya kumfanya nini? Kwa mfano mkiwa wanandoa, mkivutana ndani mara mbili mara tatu, unachukua hatua gani? Ya kumtwanga mangumi mumeo ama ya kumpiga na stuli ama ya kumpiga na mbanio? Sasa mwanamke mmoja wa Afrika Kusini mwenye umri wa miaka 33 amekamatwa na kufunguliwa mashtaka ya mauaji baada ya kudaiwa kumpiga risasi na kumuua mume wake wakati wa mabishano kuhusu madai ya kutokuwa waaminifu kwenye ndoa. Mwanadada alimtuhumu mume wake kutokuwa mwaminifu. Mwanaume alipoleta jeuli, mwanadada akashika bastola akammiminia risasi. Zamani tulikuwa tunasema kwamba akammiminia njugu kupitia mguu wa bata ama mguu wa kuku. Sasa polisi walifichua kuwa mwanamke huyo alimshutumu mume wake kwa kumlaghai na mwanamke anayeishi karibu na nyumba hiyo. Yaani kiufupi, mwamba alikuwa anachepuka na jirani yake. Ah, tusikitike kidogo. Yani alikosa pa kuchepuka, ikabidi achepuke na jirani. Sasa mwanadada, mwanamama alivyojua, oho, usintanie, alimtandika risasi pindi alipogundua ujinga anaofanya mume wake wa kuchepuka na jirani. E bana, ndani ya On Target tunamaliza na hii hapa, nikufahamishe, nikutobolee uweze kugundua zaidi. Hivi mwanao ana miaka mingapi mpaka hivi sasa? Dida, kijana wako ana miaka mingapi? Mami Joe, kijana wako ana miaka mingapi? Kijana wa Kibirizi kule, kijana wako ana miaka mingapi? Oi, sikia hii hapa. Na kama unajua mwanao ana miaka mingapi, hivi unajua talanta alionayo mwanao au ndio bora liende? Sasa unaambiwa kwamba kijana mmoja akiwa na umri wa miezi 4, baba yake aitwaye Duncan Jeffries aligundua kipaji cha uwezo wa mwanaye kwenye kuzifahamu namba, na alifahamu hilo wakati alipotamka kwa mara ya kwanza neno la kwanza ambalo lilikuwa ni saba. Kwa Kiingereza tunasema seven, sio seveni, seven. Sasa mwanababa huyu anasema kwamba, nikimnukuu, anasema pindi unapomchagulia chaneli za kutazama, basi ilikuwa ni ugomvi mkubwa na kupelekea hadi kulia pale ambapo utabadilisha kipindi cha TV iliyokuwa inaonyesha hisabati na kuweka kipindi kingine. Lakini ukirejesha chaneli ambayo ilikuwa inaonyesha hisabati, alikuwa akifurahi na alikuwa akikaa katika utulivu na kuacha kulia, alisema mwanababa ambaye ni baba mzazi wa mtoto huyu ambaye anajulikana kama Devin. Sasa bwana mkubwa Devin ambaye anajulikana kama Devin Loves Numbers aliandika historia ya kwanza ya kuwa mtaalamu wa hisabati mwenye umri mdogo zaidi, akionekana katika jukwaa maarufu la vipaji nchini Marekani maarufu kama American Got Talent. Sasa Devin anazidi kukamata vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa sasa, hata kwenye mitandao ya kijamii, kwa kuwa ana uwezo mkubwa wa kuzifahamu namba na kufanya mahesabu mbalimbali, ikiwa ni ya kuzidisha, kutoa, kujumuisha na kugawanya. Kuna watu wazima hawajui hesabu, lakini bwana mkubwa Devin anazijua vyema. Oi, hapo ndio mwisho wa On Target kwa siku hii ya leo, siku ya wahenga. Shout out sana, nite BK BRK.
Zipo stori nyingi za mbele, lakini kuna za mbele zaidi, na tukilenga hatukosi. On Target. Hii ni On Target.